Alright, Amplifaya Clouds FM hii hapa Frida Amani, niko na Millard Ayo. Ni time ya ukurasa wa pili wa Amplifaya Clouds FM.
Right now ni time ya page namba 2 ya Amplifaya, mabwana na mabibi, wavulana kwa wasichana, wadai kwa wadaiwa. Zingatia kwamba Amplifaya ina page 4. So page namba 2 ya leo ni kama ambavyo nilisema dakika chache zilizopita. Tumekuwa na matukio kadhaa. Sidhani kama kuna kijiji hapa Tanzania ambako hakuna uoga hata watu wakisema, hata kama sio tuhuma za kweli, lakini uoga unakuta tu mtu anasema, ule mtu fulani mchawi, mtu fulani mchawi. Sasa hii imetokea kwenye kijiji kinaitwa Kapalamsenga kwenye wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi. Kuna mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 70 anaitwa Busura Mabibi. Amefariki baada ya kunyweshwa dawa na mganga wa kienyeji maarufu kama Kamchape, wakiamini dawa hiyo itadhihirisha ukweli mbele ya wanakijiji kama bibi huyo anajihusisha na shughuli za kishirikina au la. Unajua zile unakusanya watu, kijiji kimekusanyika. Alafu bwana huyo amekuwa akituhumiwa kila siku kwamba anajihusisha na ushirikina.
Yeah.
Sasa akinywa hii dawa atadhihirisha mbele yetu sisi kwamba bana ni mshirikina kweli ama sio mshirikina.
Na wao walikuwa wanasema atadhihirishaje? Yaani kwamba kinywa kama ni mshirikina anakufa au?
Yeah, yani ni kama dawa ambayo unapewa labda ya tumbo. Wewe unaumwa tumbo, tumbo lina nguruma, watu wanajua unaumwa tumbo. Kwa hiyo anasema okay, nakupa hii dawa afu na utadhihirisha kweli kwamba bana hii dawa itakusaidia kwa sababu tumbo lako litaacha hapa tukiona hapa hapa. Yaani ni kama kitu cha kuleta matokeo papo hapo.
Na walisema ni kwamba unajua kitu kama hicho ni kwamba ili kuleta matokeo, je, nachanganya, yani nakuwa kama uchawi unaonekana au nakufa kama ambavyo amekufa, yani inakuwaje?
Hapo kwenye kufa sidhani.
Okay.
Yes, sidhani, ngoja tusikize vizuri zaidi. Kilichotokea ni kwamba licha ya serikali kuingilia kati, bado baadhi ya mikoa ya kanda ya Ziwa ikiwemo Kigoma pia wameendelea kufanya matukio ya kutafuta wachawi kaya kwa kaya kwa kutumia waganga wanaopiga ramli, matukio ambayo imesemekana yanasababisha vifo na chuki katikati ya jamii hizo. Mtoto sasa wa huyu mama aitwaye Busura Mabibi miaka 70 pamoja na familia wamezungumza na Amplifaya na kuiomba serikali kuwasaidia kuwawajibisha watu waliomtuhumu mama yao kuwa ni mchawi na kuwaleta waganga kijijini, kitu ambacho kilipelekea kusababisha kifo chake.
Mimi ni mtoto wa huyu mama. Kinachotakiwa hapa, naomba uongozi uhusike katika swala hili, maana halipo kisheria, umeruhusiwa na nani? Pale pale wakataka kuanza kubalaluka, nikawa nimewakamata. Nikaona hapa namba ya mtendaji sina, nikamwomba shemeji yangu, akasema namba ya mtendaji ninayo. Akaweka kwenye simu yangu, nikampigia mtendaji, akasema na kina nani na Kamchape. Hawa ambao hatuwahitaji ndio. Akasema sasa hivi ni ushirikiano wenu, ushirikiano wangu mnaupata muda si mrefu. Dakika 5 hazikufika, wakawa wameshafika, tumeshawakamata wale watu.
Ndio, wakati huo hali ya mama ilikuwaje?
Yaani mama kisha azima, kwa sababu mama alitoa povu, povu zikakata, katoa macho juu, haongei, ukimshika mwili kapoa kabisa. Nikasema mama kafa, akasema hapana, sio na pressure. Wakaanza kujiongeza, akasema, wakaanza kujiongelesha wao kwamba huyo.
Dawa ile alinyeshwa kwa kulazimishwa, akitunukiwa kwamba anahisiwa kwamba yeye ndio mchawi. Niombe hatua zichukuliwe stahiki juu ya masuala haya. Kwanza kabisa tulikemea wananchi kuita makamchape. Mheshimiwa mkuu wa wilaya alileta mkutano hapa akishirikiana na viongozi wa kata Kapalamsenga, lakini pia Ikora, Karema na Itunya kwa ajili ya kukemea mambo haya. Rai yangu kwenye serikali, niombe hamasa iendelee na atakayebainika yoyote kuita makamchape, hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi yake.
Tutachunguza kwa kina, tutapita kwenye kila uvungu, kwenye kila kona, kwenye kila paa, kwenye kila dari, kwenye kila pagare, kwenye kila uchochoro kumtafuta nani ameingia ndani yetu. Huyo tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria.
Yeah.
Sema mbaya hiyo mila.
Noma sana.
Poa.
Noma sana. Hii inakuwa nzito sana pale ambapo unaona kama Kwa mfano kuna watu ambao wameuawa, hata tumekuwa tukisema hapa. Kwa mfano kama msanii kama Mandojo aliuawa kwa tuhuma za wizi.
Mm. Mm.
Inawezekana kufanya wizi, ni msanii ambaye ni mkubwa, anajulikana.
Mm.
Na wakati wa msiba wake pia walisema kwamba bana, huyu jamaa pia amekuwa akimiliki frame, ndio?
Mm. Yeah.
Yaani ni mtu ambaye ana biashara, ni mtu ambaye anajitambua kiuchumi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa namna yote ile, yani huwezi kumconnect na wizi.
Wizi ya hapo.
So lakini kwa sababu watu walijichukulia sheria mkononi ikapelekea kifo chake.
Mm.
Yeah. So sasa hii ya wachawi pia inakuwaje?
Sasa na Isa sijui ni wamempa sumu. Sio poa. Na hiyo kitu, hiyo dawa kunywa ni dawa ya nini au ilikuwa ni sumu?
Sasa hapo hatujajua. Unakumbuka Ruvuma kuna wafanyabiashara wawili walifariki, walikwenda kwa mganga kwa ajili ya wakiwa na milioni 20, wakataka kwenda kunogesha biashara zao ili wapate wateja zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Na inasemekana kwamba ule mganga baada ya kufika pale wakaeleza shida yao, mganga aliwaambia basi sawa, hamna shida, kunyweni hii.
Mm.
Nao wakanywa. Baada ya kunywa wakafariki.
Hapo hapo.
Baada ya kufariki papo hapo wakaenda kuzikwa msituni. Sasa sijui kama hiki ambacho walikunywa wale wafanyabiashara ndicho ambacho pia amekunywa huyo mama au vipi. Lakini Kamchape imeendelea sana upande wa Kigoma huko, Katavi ipo sana, inaripotiwa sana.
Imani bana. Eh. Do.
Rest in peace kwake.
Rest in peace.
Hii ni hesabu ya Amplifier kwenye page namba 2. Namba 3 inafuata. Mimi ni Millard Ayo, niko na Frida Amani na hapa ni Clouds FM kutokea kwenye studio za Millard Ayo, Palm Village, Mikocheni.